Asalamu alaikum ndugu zetu Waislamu ambao mmeanza mfungo katika siku hii ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2019. Ayo TV tukiwa hapa tunatakia mfungo mwema wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama kawaida, kila siku asubuhi tuko hapa kwa ajili tu ya kuwaletea habari mbalimbali kupitia magazeti ya Tanzania ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Na kama kawaida basi habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusu habari ya aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi, ambapo mwili wake kwa siku ya jana ndiyo uliwasili pale katika viwanja vya ndege vya Mwalimu Julius Nyerere, na ndiyo habari kubwa kwa siku ya leo, ambapo gazeti la Mtanzania limeanza na habari kubwa ikisema mapokezi mwili wa Mengi Dar yazizima. Hiyo habari kubwa hii ikiwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania kama inavyoonekana habari hii, na ikiendelea kwa kusema kwamba vilio vya tawala kila kona, mamia wajitokeza barabarani, Mwinyi aeleza alivyomfahamu mwili wake kuagwa leo. Ndio habari kubwa kwa siku ya leo kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini vile vile kuna habari inasema IMF yatoa ahadi nzito kwa Rais Magufuli. Habari ikiendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili basi kwa siku ya leo kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Lipuli yaifuata Azam FC fainali, lakini vile vile Aussems azipigia hesabu mechi 5, Wolper kuelezea uhalisia wa maisha yake. Pata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo basi kwa habari hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Majira limeandika ni historia, maelfu wajitokeza barabarani kupokea mwili wa Mengi, washirikiana kusukuma gari lililobeba jeneza, viongozi wa wafanyabiashara waangua vilio kila kona. Ni habari picha hiyo ikiambatana, ni habari kubwa kwa siku ya leo ikiambatana na habari picha kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Majira. Vile vile kuna habari zinazosema mke asherekea mumeo kufungwa miaka 60 jela. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Rais Magufuli, mkurugenzi IMF wateta Ikulu, lakini vile vile waziri Kanyasu apiga marufuku kamataji mchanga pori la akiba. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. RC agiza TAKUKURU kuchunguza ujenzi wa soko. Wanasiasa wanatakiwa kuacha kuingilia kazi za kitaaluma. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 16. Habari ya michezo inasema Lipuli Azam FC kucheza fainali FA Cup. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili la Majira kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari za michezo pia katika ukurasa huu wa nyuma kwa siku ya leo zinasema kwamba Lipuli Azam FC kucheza fainali FA Cup, waichakaza Yanga dimba la Samora. Vile vile Simba warudi na do or die kuchukua ubingwa. Dr. Msola kumshushia Neema Zahera, lakini Wolper kuweka hadharani lifestyle yake. Ni habari hizi zote za michezo na burudani kupitia ukurasa nyuma gazeti la Majira kwa siku ya leo ya Jumanne. Mwananchi vile vile limeandika TRA yatangaza hakuna biashara itakayofungwa, uamuzi wowote sasa kutoka kwa idhini maalum. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Vile vile kuna habari inayosema msiba, mwili wa Mengi wapokewa kifalme, uchimbaji kaburi kijijini waendelea. Lakini habari hii inaambatana na habari picha inasema wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakisukuma gari lililobeba jeneza lenye mwili waliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP Reginald Mengi ulipowasili nchini jana. Mengi alifariki dunia wiki iliyopita Dubai. Ndiyo habari picha hii kama inavyoonekana kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari inasema Rais Magufuli akutana na bosi wa IMF da. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 6 na nyingine mbalimbali ikiwemo sakata la Mdude Chadema latua makao makuu ya polisi, mshtakiwa sahau jina la baba mkwe. Vile vile habari ya kimataifa nasema ndege ya wakamoto Urusi ya abiria 41. Ndizo habari mbalimbali hizi kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Pata nakala ya gazeti hili basi habari hizi zote uendelee kuzisoma kwa ndani zaidi. Habari za michezo na burudani kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari hizi zinasema kwamba Msola apewa mchongo mpya Yanga, ndio habari kubwa hii ya michezo, lakini vile vile kilichoiponza Yanga hiki hapa. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi basi habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Uhuru ukweli daima limeandika kasi ya Magufuli yaikuna IMF ni kwa kufanikisha miradi mikubwa ya kihistoria. Ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile habari inasema kishindo ujio wa mwili wa Mengi, maelfu wajitokeza kuanzia Vingunguti, Buguruni hadi Lugalo. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili na habari hii imeambatana na habari picha mbalimbali.
Habari picha zikisema simanzi mwili wa Dr. Mengi ulivyopokelewa na maelfu jijini Dar es Salaam. Vile vile hakimu wakili Kigogo Tanapa kortini kwa utakatishaji fedha. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Wafungwa jela miaka 15 kwa kukutwa na chaja za betri za ndege Bombardier za ATCL. Ni habari hizi pia mbalimbali zote hizi katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru, na unaweza kupata nakala ya gazeti hili, habari zote ukaendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma basi habari za michezo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru zinasema point za mpandisha mzuka kocha Simba Kagere ya Walulu jijini Mbeya. Vile vile Yanga ya kaa pabaya CAF, Salah Firmino kuikosa Baka. Ni habari hizi zote za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Jamvi la Habari kwa siku ya leo limeandika mamia wapokea mwili wa Mengi kuagwa leo ukumbi wa Karimjee Dar, kuzikwa kesho Moshi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Vile vile IMF yavutiwa miradi ya uwekezaji Tanzania. Mkurugenzi wake idara ya Afrika akutana na JPM Ikulu jana, ahidi kuleta timu kujadili ukuaji uchumi kupitia uwekezaji. Profesa Kabudi awaonya wanaozusha uongo. Ndio habari kubwa hii nyingine kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine mbalimbali zinasema nyongeza holela za mishahara zaibua makubwa Marekani, mamia wakosa kazi baada ya kutangaza nyongeza ya mshahara. Yaelezwa viongozi wa jimbo walitaka kuwafurahisha wafanyakazi ili wapate sifa kisiasa. Waajiri washindwa kulipa mishahara mipya, wapunguza kazi watu. Habari nyingine nasema hakimu mawakili kortini kwa uhujumu uchumi. Habari zote hizi mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari. Katika ukurasa nyuma gazeti hili la Jamvi la Habari, habari za michezo na burudani vile vile kwa siku ya leo zinasema kwamba Yanga kwa heri kombe la FA yapigwa 2-0 na Lipuli. Lakini Salah na Firmino kuikosa Barcelona. Jurgen Klopp asema ni pigo kwa Liverpool, striker wetu bora kabisa duniani hawatakuwepo. Vile kocha wa KMC Ndairagije kujiunga na Azam FC. Yanga kwa hii ni habari ambayo tumeshaisoma, lakini habari nyingine sema Rais TFF aupongeza uongozi mpya Yanga, mwenyekiti mpya Yanga ahidi kuvunja makundi. Ndizo habari mbalimbali za michezo hizo za kitaifa na kimataifa ambazo zimeandikwa na gazeti la Jamvi la Habari kwa siku ya leo Jumanne. Pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari mbalimbali zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari Leo pia kwa siku ya leo limeandika kwamba JPM IMF wateta da. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine kubwa zaidi inasema Dar yazizima mapokezi ya Mengi, na ni habari hii imeambatana na habari picha zikisema gari la lenye mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa mtendaji wa kampuni za IPP Dr. Reginald Mengi likipita katika barabara ya Nyerere kuelekea hospitali ya rufaa jeshi ya Lugalo baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam jana ukitokea nchini Dubai. Picha chini ni wananchi waliojitokeza mitaa mbalimbali kupokea mwili huo jana. Ndio habari hiyo nyingine ikiambatana na habari picha kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema Tanzania yatanua wigo wa utalii EAC, alipanga kuzifanyia makubwa Rwanda Kenya. Ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa 3. Serikali yakabiliana na wapigaji fedha za maji. Na habari ya michezo nasema Yanga si riziki. Ni habari hizi zote mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa nyuma gazeti la Habari Leo, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Yanga si riziki, lakini KCCA mabingwa Uganda, sare yaiweka pabaya APR, Msola ataja atakayoanza nayo Yanga, Chelsea juu, Arsenal United za kwama. Basi ni hizo habari mbalimbali hizi za michezo na burudani kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tunalo gazeti la Uwazi, gazeti hili likiwa na habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo kupitia ukurasa huu wa mbele. Zote hizi utazipata habari kwa kupata nakala ya gazeti la Uwazi kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma vile vile, na habari hizi zote utaendelea kuzisoma utakapopata gazeti hili la Uwazi kwa siku ya leo Jumanne. Tumalizie na magazeti ya michezo tukiwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwamba Simba Yanga mpo, TRA yaibukia dili za usajili, Tuyisenge ajibu nao kuhusishwa. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Vile vile kuna habari inayosema kwamba sindano 5 za sumu kwa Dr. Msola Jangwani hizi. Habari utaendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Vigogo wapya waanza kwa kipigo Yanga.
Kagere Chama wapewa rungu kumtibulia Zahera, lakini posti za mastaa kibongo na msiba wa Mengi, habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Lakini kumekucha, ligi ya mabingwa leo Liverpool dhidi ya Barcelona. Ni habari hizi mbalimbali za michezo ya kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa huu wa ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma basi habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba mtoko Klopp Esams kuwatuliza Barcelona Anfield, lakini tetesi za mastaa majuu Sare yataka Higuain apewe dili Chelsea. Ni gazeti la Mwanaspoti na habari mbalimbali za michezo kwa siku ya leo Jumanne. Basi pata nakala ya gazeti hili ili habari hizi zote uendelee kuzisoma kwa ndani zaidi. Bingwa kwa siku ya leo limeandika mechi tano da Simba bingwa, Aussems ataka zianze kwa Coastal na kumaliza kwa Ndanda. Ndio habari kubwa hiyo kupitia ukurasa huu mbele wa gazeti la Bingwa kama inavyoonekana hapa. Lakini vile vile kuna habari inasema kwamba siri za Msola Mwakalebela hadharani, habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Samora sio sehemu salama, Yanga ya salimu amri tena kwa Lipuli, yapigwa 2-0, Lipuli kwa Azam finali. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini Nionzi masema Simba hatubebwi jamani, lakini Mo Salah Firmino out. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa, habari za michezo za kimataifa kwa siku ya leo zinasema kwamba majanga Salah Firmino kuikosa Barcelona leo, Klopp pressure tupu Anfield, lakini Solskjaer asema hata Europa fresh tu, Man United wapewa kipa wamwachie Pogba. Ndizo habari mbalimbali za michezo za kimataifa hizo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kwa siku ya leo ya Jumanne. Pata nakala ya gazeti hili basi habari hizi zote mbalimbali za michezo uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Basi kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kuwa karibu na sisi basi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.